Madhambi makubwa, pombe, kamari, kuabudu masanamu na kupiga ramli ni madhambi makubwa. Na mufasirina wa Qur'an wanasema wa fi taqdimi wa ta'khir tujadu fihi aghradu albalaghiyya, ambayo ni ihtimamu sha'nu almuqaddam. Unapoona katika sentensi moja kuna jambo ambalo limetangulizwa alafu mengine yakacheleweshwa, jua hili lililotangulizwa hili ni kubwa. Kama aya inazungumzia ubaya, basi jua hili lililotangulizwa ni baya zaidi yaliyocheleweshwa, kwa sababu alkhamru umul maasi, pombe ni mama wa madhambi. Kama hujalewa huwezi kutukana. Kuna mtu mwingine mpaka apate starter basi anachamba sana. Akinywa pombe hamka, au nasema uongo? Akilewa pombe hamka. Mimi mwenyewe na mdogo wangu, baba mmoja mama mmoja, mdogo wangu baba mmoja mama mmoja, akinywa pombe hamtamtaka, atachamba mpaka mama yake mzazi kwa sababu ya pombe. Ukiona kitu Mungu amekikataza tena amekiweka katikati ya madhambi manne makubwa, kuabudu sanamu ni dhambi kubwa, maana yake unaenda kuabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Watu wameangamizwa. Angalia, pombe imewekwa juu kabisa. Kama ukinywa pombe utatafuta mwanamke, kwa sababu pombe ndio mama wa maasi. Watu wale walikuwa wanafanya hayo madhambi, na hapa Tabora yameenea. Na mimi nawaambieni, hata hao watoto mnawazaa, wengi wenu msipokuwa makini wataharibika, na wengine wameshaharibika. Unakutana na mtoto umri wa miaka 15, unamwambia mambo anakujibu poa. Mtoto wa miaka 15 unamwambia mambo poa. Wameharibika kwa sababu vilevi ni vingi na pombe ni hatari. Katika ulevi mbaya ni pombe. Mimi nawaambia walevi waache pombe. Pombe ni mbaya, inaingizia pato serikali. Serikali wanapata kodi, lakini hawatakuwa na hoja pia na wao kumwambia Mwenyezi Mungu. Haya lazima tuwaambie. Wewe ni kiongozi, unatekeleza majukumu ya kazi yako ili upate kula duniani, lakini jua una akhera yako. Jua una akhera yako. Leo kuna watu ni manager wa makampuni ya pombe. Kuna mtu ni manager wa breweries, yeye ndio manager zile pombe zote, yeye ndio anasaini. Mtoto wa Kiislamu. Sasa ile pombe wanaenda kunywea, laana inaanzia kwake, kwa yeye mwenyewe. Ile laana inaanzia kwake yeye. Sasa akiona na atachagua kati ya dunia na akhera, anaipenda nini? Lakini lazima ataulizwa na Mwenyezi Mungu. Lazima, lazima ataulizwa. Lazima ataulizwa na Allah. Na akikosa kutoa majibu lazima adhibiwe. Na ni bora uadhibiwe hapa duniani na watu wote kuliko kuadhibiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu adhabu ya Mungu haina mwisho. Adhabu ya Mungu kila unavyoadhibiwa machungu yanaongezeka. Pombe ni hatari sana. Kuna aya, mtu mmoja nimepita kwenye gari anawadanganya wenzake, anawaambia wamashehe wanatuonea wivu kutuzuia pombe kwa sababu wao hawanywi, wanaona wivu. Qur'ani yenyewe imeturuhusu. Alafu akawadanganya wenzake akawasomea aya, Allah anasema wala taqrabu salati wa antum sukara, msikurubie sala hali ya kuwa mmelewa. Anasema ilikuwa halali. Qur'ani na kitu anaita nasikhi na mansukhu. Lazima hivi vitu uvijue kwamba aya hii ilikuwa ni aya gani, ilishakatazwa au haijakatazwa. Wakati mtume anaingia Maka, waliruhusiwa watu kunywa pombe, lakini wakiwa kwenye sala wawe na akili timamu. Wakawa wanalewa kisha wanaenda kusali. Ikawa inafika hatua wakati wa kusali wanasali na pombe. Ikafika hatua wakaambizana, jamani, adhuhuri na alasiri ni karibu, kwa nini tunasubiri Isha? Kwa sababu Isha mpaka subuhi kuna mwendo, kwa tusubiri tukishamaliza kusali Isha ndio tupige vitu. Wakakubaliana wakasema sawa, baada ya Isha tutakuwa tunakunywa. Basi wakawa nakunywa, si ruksa. Na imamu mwingine na yeye akaingia kwenye fitna akawa anakunywa imamu na yeye. Sasa pombe hizi zimetofautiana. Kuna pombe ukiinywa leo inaisha kesho kutwa. Zambia kuna pombe kabla ya kunywa unakufungwa mipira miguuni, manake wageni lazima wakuchomoke. Sasa hii pombe aliyokunywa imamu siku ilikuwa mbaya. Imamu kanywa akijua alfajiri itaisha, alfajiri vitu bado vimejaa. Anaenda kuwasalisha watu alfajiri, vitu viko wapi? Kichwani. Akawapiga watu rakaa 4 badala ya 2. Alafu alipotoa salamu akauliza wasalihina, niwaongeze zingine? Mle ndani alikuwa Abdullah bin Mas'ud, akamwambia la azada Allahu min amthalik, Mungu asituongozi watu mfano wako wewe. Hauna haya, umetusalisha rakaa 4 badala ya 2, unasema tuongeze zingine ziwe ngapi? Akaenda kwa mtume akamkosa, akaenda kwa Sayyidina Umar, Akamuhadithia Omar, akanyanyua mikono akasema, Allahumma anzil alaina fil khamru bayanan shafia, Mwenyezi Mungu tushushie aya zitakazokuja kuharamisha pombe moja kwa moja. Ikashuka aya kwa Mtume katika Suratu Maida aya namba 90, hii niliyoisoma. Kwa hii hapa itabaki ndani ya Qur'ani, lakini haina hukumu, imeshafutwa. Mbadala wake ndio hii, pombe ni haramu. Na mtu kunywa pombe, Mtume anasema yoyote ambaye atakuwa ni mudimu al-khamru, yani wewe umekufa haujafanya toba, bado unakunywa pombe, wewe ni motoni. Kwa watu wa Thamud wakawa watu wa Adi wakawa wanakunywa sana pombe, wanaabudu masanamu. Allah akawaangamiza wote. Allah haoni aibu kuwatoa watu wote na kuleta wengine. Ikapita miaka kadhaa, wakaja watu wa Thamud. Thamud ni jina la ukoo. Hawa ndio wakaja kuishi katika eneo hilo. Ni eneo gani walikuwa wakiishi watu wa Thamud? Zamani kulikuwa na majina tofauti na haya leo. Hata nchi zilikuwa na majina mengine tofauti na haya. Kulikuwa na mji unaitwa Maka, ilikuwa inaitwa nini? Nitaikumbuka. Maka, yani ile Saudi Arabia yote ilikuwa na jina lake. Walikuwa wanaita Hijaz. Ile Saudi Arabia yote ilikuwa inaitwa Hijaz. Alafu Jordan pamoja na Jordan, kwa maana ya Jordan pamoja na Oman, zote zilikuwa ni nchi moja, wakawa wanaita Tabuk. Kwa hiyo kulikuwa Hijaz na Tabuk. Tabuk, katikati ya Tabuk na Hijaz kulikuwa mji unaitwa Hijri. Hapa ndipo alipoishi Nabiullahi Saleh na watu wa Thamud. Kwa hiyo hawa watu walipokuja wakashindwa kuangalia, ndugu zetu waliangamizwa kwa sababu ya haya, wakaanza yale yale ambayo yalikuwa ni sababu ya ndugu zao kuangamizwa. Wakawa wanakunywa pombe na kufanya ushirikina wa kiwango cha juu. Allah akawaletea ndugu yao, kwa sababu makafiri walikuwa na kawaida, wakiletewa mtu mwingine ambaye si ndugu yao walikuwa wanamkataa, wanasema ni muongo. Allah akawaletea ndugu yao kama ambavyo makafiri wa Maka walipelekewa Mtume Muhammad. Usioni, ukiona umma umepelekewa mtume, ujua umma huo ulikuwa umeoza. Kwa nini sisi wa Tanzania, hizi nchi za Kenya, Burundi, hatukuletewa nabii? Mtume wa mwisho ni Mtume Muhammad. Angalia, hatukumuona mtume tunampenda hivi, tungemuona ingekuwaje? Hatukumuona sisi. Waarabu baadhi, wale Waarabu walikuwa ni majeuri, ndio maana wakaletewa Mtume Muhammad. Tena wao waliletewa mtume special, yani mtume special kwa ajili ya, yani mtume special kwa ajili ya, ni mtume wa mwisho kwa umma huu, maana umma wote ni ummati Muhammad. Lakini kwa nini alipelekwa Maka? Kwa nini hakupelekwa Jordan? Kwa nini hakupelekwa Oman? Kwa nini alipelekwa Maka? Kwa sababu pale Maka ilikuwa ni balaa, na Mungu akaona awaletee mtoto wao waliomzaa wao, wakapewa Mtume Muhammad. Baadhi ya Waarabu ni wabaya sana, sio wote. Waulizeni watu wanaoenda kufanya kazi Oman. Baadhi ya Waarabu ni wabaya, na ninawaonea huruma, kwa sababu kama Mwarabu hatoamini maneno ya Qur'ani na Mwenyezi Mungu, huyu ameoza. Qur'ani imeshuka katika lugha ya Kiarabu. Mtume Muhammad ni Mwarabu, lugha itakayozungumzwa peponi ni Kiarabu. Vipi Mwarabu anaweza kuwa mwovu? Lakini leo angalia, tunateswa na baadhi ya Waarabu. Mwafrika kwenda kuoa kwa Mwarabu anaulizwa mara 10. Mwafrika anabaguliwa na baadhi ya Waarabu. Ulizeni wanaenda kufanya kazi Oman. Wangapi sio Waarabu wote, sio wote. Wangapi Waarabu na haya ya kuanza leo, hata wakati wa Mtume Muhammad kuna baadhi ya Waarabu walikuwa ni wabaguzi, wanatubagua sisi kwa sababu ya rangi yetu. Na Mtume anasema dauha fa innaha muntina, acheni vitu vya ubaguzi vinanuka, msibaguani. Inna akramakum inda Allah atqakum, mbora mbele ya Allah ni mcha Mungu, sio rangi. Siku moja kulikuwa kikao cha Waarabu, walikuwa Waarabu watupu, Mwafrika alikuwa ni mmoja tu, alikuwa ni nani? Bilal ibn Rabah peke yake. Sasa kuna kikao pale, kila mtu ananyosha mkono anachangia, kila mtu ananyosha anachangia. Mtume Muhammad alikuwa amekaa pembeni, yeye alikuwa hayupo. Bilali akanyosha mkono, maana yeye ndio mweusi, na unajua ukiwa mfano na kitambaa cheupe alafu ukaweka doa jeusi katikati, rangi itaonekana ni rangi gani? Nyeusi, si ndio itaonekana? Kwa mle Bilali alikuwa kama doa. Aliponyosha mkono, jamani, na mimi nataka niseme. Akatokea Mwarabu, si vizuri nimtaje jina kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye zuhudi na siku hii aliteleza. Akatokea akasema, Kaa kimya wewe mtu mweusi, utasema nini kwa watu weupe walioko hapa? Angalia nani anafanana na wewe. Wewe hauna haya, wewe ulikuwa ni mtumwa, utasema nini hapa watu wakusikie, watu ambao ndio mabosi wako? Bilali akapata aibu ya mwaka, machozi yanamtoka Bilali, anaondoka Bilali analia mpaka kwa Mtume Muhammadi, anamwambia ya Rasulullah, kumbe katika Uislamu sisi watu weusi hatuna kalma, hatuwezi kusema. Mtume anamwambia Bilali, kumetokea nini? Bilali akamhadithia, Mtume akalia, akamwambia Bilali, kamuite huyo mtu aliyekubagua kwa ajili ya rangi yako. Bilali bin Rabah akaenda akamwambia ule jamaa, unaitwa na Mtume Muhammad. Ule jamaa akajua bila shaka Bilali amekwenda kunishtaki kwa Mtume. Ule jamaa akajiandaa, alipofika kwa Mtume akataka kujitetea. Wakati anafunua mdomo wake walau ajitetee, tayari Mtume akamweleza, kaa kimya, hukumu yako ya kumbagua Bilali Mungu amekwisha ishusha. Allah anasema hata kusamehe dhambi hiyo ambayo umeifanya kwa kumbagua Bilali, ilhali yeye ndiye muumbaji na anaumba anavyotaka. Lau ukitaka akusamehe, lala chini, uweke usura yako juu, Bilali avue kiatu chake, mguu anaoingia nao chooni ndiye akukanyage nao usoni, kwa sababu umeona sura na rangi ndiyo bora. Sasa mguu ambao Bilali anaingia nao chooni itabidi akukanyage nao usoni, ndipo Mwenyezi Mungu atakusamehe. Bilali vua. Bilali akavua kiatu, mkanyage, akanyanyua mguu anataka kukanyaga. Bilali alipotazama kwenye paji la ule jamaa akaona kuna sijida. Bilali alipoangalia vizuri akasema hapana, la, hapana. Akamwambia Rasulullah, nimekwisha msamehe, siwezi kukanyaga juu ya paji la uso ambao uso unatumika kumsujudia Allah. Mguu wangu mimi unaingia chooni, vipi naweza kukanyaga sehemu ambayo anakwenda kusujudiwa Allah? Nimemsamehe fi dunia al akhirah. Hapo ndo Mwenyezi Mungu akamsamehe huyu jamaa. Nabii akamchukua Bilali akaondoka naye mpaka mbele ya wale maswahaba ambao walikuwa wanambagua. Kisha akamshika Bilali katika bega akawaambia, ittakhidhu Sudan, ittakhidhu Sudan fa inna fihim thalatha min saadati ahlul janna. Akawaambia waheshimuni watu weusi, waheshimuni watu weusi, kwa sababu katika watu weusi kuna watu weusi japokuwa ni weusi, lakini kuna watu weusi watatu watakuwa ni watukufu katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Swala ala nabii. Japokuwa ni watu weusi, nyinyi mumembagua huyu Bilali kwa sababu ya rangi, lakini kuna watu japokuwa ni weusi watatu siku ya kiyama peponi watakuwa ni watukufu. Wa kwanza ni huyu Bilali bin Rabah, atakuwa mtukufu katika pepo ya Allah. Wa pili ni Luqmanul Hakim, ambaye Qur'ani imemtaja, hakuwa nabii, hakuwa rasul, alikuwa ni mtu wa kawaida, lakini Allah anatueleza walaqad ataina Luqmana alhikmata an ishkuru lillah wa man yashkur fa innama yashkur wa man yashkur fa innama yashkuru nafsi wa man kafara fa inna Allah ghaniyyun hamid. Wa pili ni Luqmanul Hakim. Watatu ni Ibn Najashi, mfalme wa Ethiopia. Ibn Najashi, hawa watakuwa ni watu wakubwa, japokuwa ni weusi, watakuwa ni watukufu katika pepo ya Allah. Na leo kuna baadhi ya Waarabu wallahi wanawabagua watu weusi, wanawanyanyasa watu weusi wanapowapa kazi, wanawapa kazi wengine wanawadhulumu haki zao kwa sababu ya rangi zao. Sasa ikabidi wapewe nabii, ndiye akaenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa narudi katika mada. Sasa hapa hawa wajamaa wakapelekewa ndugu yao nani? Watu wa Thamud. Ndio Allah anasema wa ila Thamud akhahum Saleh, na watu wa Thamud tuliwapelekea ndugu yao Saleh. Ni ndugu yao. Unaweza ukajiuliza vipi ni ndugu yao wakati wale ni makafiri na Saleh ni Muislamu? Undugu uko wa namna tatu. Kuna undugu wa namna nyingi sana, lakini mkubwa wa namna tatu. Kuna ikhwatul iman, kuna ikhwatul nasabiyya, alafu kuna ikhwatul damu. Kuna ikhwatul iman, huu ndio undugu mkubwa sana kuliko undugu wote, undugu wa iman. Wewe unasema la ilaha illa Allah, mimi nasema la ilaha illa Allah. Hapa nyinyi msingekaa kunisikiliza kwa sababu mnajua mimi ni ndugu yenu Muislamu, ninasema la ilaha illa Allah Muhammad. Ndio maana mnakaa hapa mnanisikiliza. Na lau kama ingekuwa sio hii kalma wala hata kunijua msingenijua. Mnanijua kiunganishi ni la ilaha illa Allah Muhammad. Huu ni undugu mkubwa kuliko undugu wote. Na leo Waislamu mnachekana, mnazomeana. Leo Muislamu anaweza kulala na njaa hali ya kuwa Muislamu mwenzake ametupa chakula na bado ametupa, anamcheka huyu alala na njaa na bado Tabora haijui, atahama, anakula miogo haina hata mafuta. Nilimwambia usije Tabora, Tabora tunakaa watu tunaojiweza. Huyu ni mufu katika wafu, kwa sababu huyu unayemcheka ni ndugu yako Muislamu, na Mtume anasema mwenye kumstiri ndugu yake Muislamu basi ajiandae naye Mwenyezi Mungu atamstiri siku ambayo atakuwa na dhiki kubwa. Siku unapata dhiki kubwa, unakosa msaada, ghafla unaona Mwenyezi Mungu amekuletea msaada, inamaanisha huko nyuma uliwahi kumstiri ndugu yako Muislamu.
Na mwenye kuondoka nyumbani kwake kwa ajili ya kwenda kutatua matatizo ya ndugu yake Muislamu. Yani amekuja ndugu yako Muislamu anakuambia, bwana, mimi niko na shida, shida hii ni kubwa. Wewe unaondoka nyumbani unatembea hatua kadhaa kwa ajili ya kwenda kutatua matatizo ya ndugu yako Muislamu, wewe una thawabu nyingi kulikoni mtu alikaa itikafu miezi 3 akimsujudia Mwenyezi Mungu. Kutoka tu kwenda kumsaidia ndugu yako Muislamu, ana dhiki, ana kesi, unamsindikiza polisi, ana jambo, wewe unatoka unapata thawabu nyingi kulikoni mtu amekaa miezi 3 akifanyiza itikafu msikitini. Wewe unapata thawabu nyingi kwa kumnusuru ndugu yako Muislamu. Na leo Waislamu mnadhalilishana, mnastakiana mahakamani, Waislamu mnazomeana, Waislamu hamuongei, Waislamu wale wamekuwa ni mtihani. Na ndio maana nimewaambia sio Tabora ile, hii ni Tabora mpya ambao wale wazee lau wakija watalia machozi kuona mnavyoishi, maisha yenu yananuka kama nguruwe. Majirani hampendani, majirani hampendani. Ukisikia jirani yako binti yake anataka kuolewa, unapeleka fitna kwa wachumba zake. Mmekuja kuchumbia, mngeuliza sisi ndo wakazi wa hapa Tabora, huyu binti tunamjua, familia ya nzima wanaumwa ukoma huyu, mkimchukua nanyi mtaumwa ukoma, lengo kumuharibia. Ukitoka hapo bila hata kuwa na haya, unaenda msikitini, iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in. Ona haya wewe. Ukitoka hapo unavaa juba na nikabu, salamu alaikum, alhamdulillah. La la tufashini bitoyalisi wal khuli, usinidanganyi mimi kwa sababu ya mavazi ndio niamini kwamba wewe ni Muislamu. Kam min toyalisi suku ajram, ni wangapi wenye kuvaa mavazi kama hayo hali ya kuwa wengine hawavai kwa ajili ya sunna, wanaumwa upere, inabidi wavae nikabu na hijabu ili upere usionekane. Asipovaa ukurutu utaonekana. Kwa anavaa hijabu kwa ajili ya kuficha ukurutu, si kwa sababu ya imani. Ainaka min thawbihi fil janna wa yadaka min akhlaqihi fi saisam. Unapowatazama watu hao kutokana na mavazi wanayovaa, unaweza ukasema ni watu wa peponi. Namkuta mwanamke, asalamu alaykum wa rahmatullah, jamani hamjambo, alhamdulillah, mashallah, naenda. Kumbe muangaji mkubwa usiku watu hawalali.